Tena vizuri, imepita Dickson Ambundo, Ambundo, Dickson Ambundo, bao la kwanza anaandika Alliance. Easy like that, nyepesi mno. Alifahamu kwamba anapaswa kusimama wapi Dickson Ambundo, akaangalia namna ambavyo Haruna Shamte amejipanga na Ibrahim Jobu, na hatimaye anaukwamisha mpira kambani. Alliance 1, bao la 8 msimu huu.
Namna ambavyo walisimama mabeki wa Lipuli, kitu ambacho kilifanya ule mpira uweze kupita na Job Ibrahim akashindwa namna ya kufanya. Dickson Ambundo, speed ambayo anayo, one chance one goal. Moja kati ya wachezaji ambao wameendelea kuwa na uwezo mkubwa sana, moja kati ya wachezaji ambao wameendelea kuwa na mchango mkubwa pia katika timu ya Alliance. Anawafanya Alliance kusogea mbele kwa goli moja, anafikisha magoli 8. Sasa wao pamoja na Zawadi, yeye pamoja na Zawadi ndio wanaiongoza Lipuli kwa ufungaji wa magoli. Sema Alliance wawe makini sana na Miraji.
Kazi nzuri sana inaendelea kufanyika bado. Juma Nyangi anasogea mwenyewe, bado anaingia vizuri kwenye box. Bao la pili wanaandika Alliance, bao la pili kwenye 1 and 2 ni Juma Nyangi, nyepesi mno. Wameendelea kufungwa mabao mepesi Lipuli. Wanasema kadri panavyofunguka ndivyo ambavyo wanatamanisha zaidi, na ndicho ambacho wanakifanya Alliance wakati ambako wanazengea zengea kwenye safu ya ulinzi ya Lipuli. Nipe nikupe raha tupate, aina ya pasi ambazo wanapiga Alliance zinawafanya kufungua milango ya ulinzi na hatimaye wanaandika bao la pili. 1 and 2, Juma Nyangi. Bao la kwanza alifunga Dickson Ambundo.
Moja kati ya magoli mazuri sana. Tazama Juma Nyangi anatoka mbali na mpira, lakini mabeki wa Lipuli wanamsindikiza tu.